Jembe nikaja kutafuta, leo nasema kwa uchungu, usije mjini.
Brother vipi? Brother vipi? Mbona hivyo minuno mikali?
Usije mjini.
Afu brother mwanangu, katika ile issue mwanangu, unajua ulionielekeza mwanangu. Da. Sasa mwanangu, washikaji zako unajua nimeenda pale. Ule umeona michongo sio michongo mwanangu. Wamenifelisha mwanangu kazi na mimi sasa unajua tukae mwanangu au watu wengine mimi hawaeleweki washikaji zako mwanangu. Kila siku wanafelisha felisha. Ah.
Sasa sikiliza, mimi mwenzako tantalia sipendi. Nikikupa kazi nahitaji ufanye kazi kiukamilifu. Sasa naona unaanza kuimbisha imbisha. Unaoimbisha imbisha. Sasa sikiliza. Lililo nilokupa ambalo ulifeli wewe, kuna mtu hapa nilimuona alikuja mazingira haya. Ni mdada mweupe hivi. Umeona? Isije kuwa adili zangu unazocheza mtu anakufuatia kimya kimya afu unashindwa kutumia ubongo.
Aya. Da.
Sasa sikiliza. Mimi mwenzako kama Amrish Puri, zinde kimela cha kaheuka. Kama Amrish Puri kwenye koila au Zedui mnini analiona mambo. Nikikupa kazi nahitaji ufanye kazi kiukamilifu.
Da.
Unanielewa?
Brother, ile issue yangu brother.
Nyao, ishu yako ishu gani unamwelekeza katika mazingira kama haya, mwanamke gani unamwamini kama yule?
Brother mwanangu ushaanza. Brother, ile issue yangu brother, mimi mdada nimemuokota kule. Kwa hiyo ni fadhila zake pengine kaja anicheki mimi brother. Brother, mbona unakuwepo hivyo?
Sasa sikiliza, mimi mwenzako, sikiliza sana nikuelekeze.
Ah.
Sasa mwenzako mimi kama Amrish Puri, zinde kimela cha kaheuka. Na roho mbaya zaidi ya kolia, koila au mniga analiona mambo ya adui ya yule mjomba wangu. Sasa nataka nikuelekeze. Kama baba amekushinda hapa, utatoka kwa zako chapu sana utasepa. Mimi nikukabidhi mazingira haya ili uishi, nikutengenezee mazingira. Sasa wewe unaonekana ushaanza mambo ya kuruka ruka njia kiruperupe. Sasa mambo ya kiruperupe hapa utatoka kwa zako mapema sana.
Brother, hebu kwanza brother sikiza. Wewe brother mwanangu unakuwa mgumu kama abiria militari mwanangu. Eh? Wewe unakuwaje mgumu kama abiria militari? Akwambia issue ni nini? Issue ile ya kwangu afu unaanza yaani unaanza tantalia na mwenyewe. Sinichanganye bwana brother. Ah, mimi habari hizo ndo sitaki bwana.
Sasa kama hawa inabidi hawa niwakamate hivi niwaminye afu niwabwage chini niwakanyage afu naambia beba chupi zako kwa watu zako bati.
Usije nini ndugu yangu, jiuna ndoto na maumivu. Niliacha jembe nikaja kutafuta, leo nasema kwa uchungu, usije mjini.
Karibu baba.
Usije
Asante mwanangu.
Hapa ndo nyumbani, jisikie una amani.
mjini.
Ah, haina shida mwanangu. Asante mwanangu.
Karibu, hapa ndo nyumbani.
Ah.
Pole na safari.
Kilichonikuta njiani hapo ni hatari sana. Nimekutana na jamaa hapo njiani, amenikaba akachukua lile begi, ambaye begi unaliona sikuja nalo. Sema katoa panga. Yaani angekosa kutoa panga mwanangu, yaani ungesikia mengine.
Mm. Eh.
Lakini kwa sababu alivyonitolea lile panga nikashindwa, yani hata kujitetea ilibidi nimwambie mimi mwenyewe zamani nimeishi Dar es Salaam huku. Yaani ingetaka kutumia nguvu, lakini lile panga ndio lilikuwa nalihofia.
Ndio.
Kwa hiyo nikamwachia lile begi, mimi nikaondoka. Lakini cha kushukuru, simu yangu hii ndio yenye hela yote niloweka, hakuchukua na wala hakuiona.
Basi usijali baba, tutaenda dukani, tutatafuta nguo zingine.
Basi haina shida mwanangu.
Pole sana babangu.
Haya, nashukuru sana.
Nashukuru umeitikia wito wangu.
Haya, sasa kilichobakia kwa sababu mimi sio mkaaji sana huko.
Ndio.
Umpigie simu baba ili aje nimuone.
Sawa baba, nashukuru kwa kufika. Tapigia simu atakuja.
Haya.
Usije nini ndugu yangu, jiuna ndoto na maumivu. Niliacha jembe nikaja kutafuta, leo nasema
Sema bro, dogo wako Stani anazingua mwana.
Anazingua nini sasa?
Dogo mwizi.
Kaiba nini?
Ya kila siku mpaka siku kwenye kilio chetu cha bodaboda anatuibia mafuta. Alafu katika kuchunguza kwangu au katika kuchunguza kwetu sisi, tumejua wewe kama mkubwa ndo unayemlea mdogo wako.
Ongea kwamba kitu.
Sema hivi.
Ningejua naongea jambo la maana, afu ndo mambo ya kishoga. Dogo Stani mwizi imemkamata na nini? Kama mkameni mwizi wa mafuta si mwizi wa nini?
Sikulala kitanda.
Mbona hamjakamata nacho? Dogo kila siku niko naye mtaani. Hayo mafuta amemkamata. Unajua mwizi akiiba anakamatwa na ushahidi wake. Dogo kila siku niko naye afu namwambia mwizi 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 mwizi. Mbona amenichanganya? Afu sikia kwamba kitu mjomba.
Sio mwizi mwanangu.
Kosa tabia za ajabu ukanyaga bure, mbia baiza kama hizo sipendi sipendaji. Naomba tembea. Dogo sio mwizi. Bai mtafuteni mwizi wenu hapo kijiweni kwenu. Naona kama ananichanganya kuna mwizi. Mimi waja niibie.
Sasa hawezi kukuibia wewe, mimi nakuelekeza blaza.
Wanaelekeza nini sasa wakati nakwambia?
Kama hivyo ninavyokuelekeza.
Umemwona kati anaiba?
Eh, kila siku anatuibia mafuta.
Sasa mbona mjamkamata kati anaiba?
Hapo ndo unamlea blaza. Unaona unavyomtetea tetea.
Sio namtetea, mbona mjamkamata kati anaiba? Mimi mbona niko naye kila siku sasa.
Basi poa bro.
Oya, sikia kwambia kitu. Mimi kuna habari za ajabu ajabu za kushoga sipendi. Nitaukanyaga. Niletea habari za ajabu ajabu. Mimi si sikiliza. Kwanza.
Basi poa bro.
Kwanza tembea. Sio kanipagasha tembea, sio kanipagasha tembea.
Karibu. Karibu.
usije nini ndugu Yangu, jiuna ndoto na maumivu. Niliacha jembe nikaja kutafuta, leo nasema kwa uchungu, usije mjini.
Ya, kwa majina naitwa Kobe MC. Ya, natokea ni huwa natumia akaunti moja ambayo kufanya jambo langu huwa natumia akaunti De Akili TV. Ingia humo ndani humo utakuta vitu vizuri, vitu vingi tu vizuri. Jaribu kutusapoti, kusubscribe na kucomment pia na kufuatilia kazi zetu. Utambala.
Mwanangu mimi nimekuita hapa. Maana tangu nije mpaka sasa hivi nina wiki hii moja sijaona mabadiliko yoyote. Huyo mwanaume wako sijamuona mpaka sasa hivi aje.
Baba, nina naye kama wiki moja hivi sijakutana naye. Maana nimeenda mpaka kwake sijamkuta na sijui ameenda wapi.
Kwa hiyo hujui hata anapoishi?
Sijui anapoishi.
Sasa mnaishiishi vipi namna hiyo? Mimi mwenyewe hapa unapoona hii wiki nishamaliza na ninakaa tena wiki nyingine ya pili. Kwa sababu mpaka sasa hivi nyumbani kwangu kule mazao yanaharibika. Nataka nirudi nyumbani. Miogo inaliwa na nguruwe, inaliwa na nyani. Sitaki kufa maskini mie. Sawa? Kwa hiyo mimi hapa muda wote naondoka, nishachoka kula kula ugali wako tu hapa. Wiki moja, usipompata ndani ya wiki moja, mimi sitorudi tena huko. Kwanza nimekuja huku nishaibiwa mpaka begi langu. Huku pata kufaini nyinyi wenyewe. Sawa?
Sawa baba, basi ngoja nijitahidi kumtafuta.
Haya basi jitahidi umtafute, maana mimi sina muda tena wa kukaa. Maana nakula ugali wako tu kila siku. Mimi naondoka. Haya.
Jiuna ndoto na maumivu, niliacha jembe nikaja kutafuta. Leo nasema kwa uchungu, usije mjini.
Asante. Na siku?
Ah, salama, niambie.
Fresh. Sasa bwana Ramso. Hapa kwenye daftari langu hapa nikiangalia naliona daftari jina lako hapa bado unadaiwa. Una siku 3 hujarejesha.
Siku 3?
Eh.
Deni hilo ni shilingi ngapi hapa?
Hapa unadaiwa ya siku 3.
Kila siku ni kelele, maneno makali.
Mimi nimeangalia kwa sababu shilingi 50,000 ni marejesho ya siku 3 ambayo hujarejesha.
Sasa sikia basi. Fanya mpango wewe nenda. Ila kesho jioni upitie uchukue pesa yako.
Kesho jioni. Fanya kweli kwa sababu hapo na deni ya siku 3 hujarejesha. Na wewe kawaida ya mkopo unajua kila siku unatakiwa urejeshe. Sasa kesho nikija, wewe umeniambia kesho, nikija hiyo kesho nisipopata, mimi naingia ndani nachukua vitu.
Bwana mikopo mimi nishakuahidi. Wewe zunguka zako hiyo kesho jioni njoo uchukue pesa, kwa maana usiku wa deni hauchelewi kukucha.
Sawa, uchelewe kukucha, lakini ndo nimekwambia hivyo kwamba mimi nikikosa hiyo hela mimi naingia ndani nachukua vitu.
Sawa, haina shida.
Basi poa.
Ah, poa poa.
Ah, mimi naenda.
Hivi wanajikuta nani labda? Estukizi, Zombi au Nandi? Yaani eti kila rahisi rahisi tu nisipokuta hela yangu nachukua vitu ndani. Anajikuta nani labda? Ula mshpuli au?
Njoo mjini, kuna kazi ya maana. Nikafunga safari, moyo una matumaini.
Mbona nitaumbuka? Maana afisa mikopo hana masiara kabisa na ili deni lake, na amesema nisipompa pesa yake atachukua vitu vyangu vyote vya ndani. Siku zote nimeamini ficha magonjwa mauti huumbua. Sijui nafanyaje.